Amenitoa far, but the wife, vitu zenye amenifanyia bro, the things she have made me do.
I can't buy that. We ni mtu mzima, ungeniambia from the beginning, this is what happened, so we can't be together. So thank God ukuwe na sister wawili you use.
African Miss. Ojo, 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 ojo. Oh. Good here, good here, good here, man, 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 man. Hello, ni aje? Umesubscribe? Mambo baby girl. Hi. Sasa, you good? I chill huku man. Hello, hi.
Hi.
Subscribe. Hello, sasa. Sorry sana, I'm just advertising something. Maybe you could be interested. Si kitu mbaya sana. I'm a content creator. Si prank, I'm with that guy. Sasa usifeel ati tunakufilm without your knowledge. I feel mic on. Sawa mami. Sasa usitense sana. We are doing content creation, but the most important thing yenye imetuleta this road yenu hapa USIU is one, we are creating awareness because we are representing Africa in content creation in South Africa. Now we are lucky to be one of the people representing you guys, representing you as whole Kenya nzima, CS USIU peke yake. Kama mko from USIU?
Hi. Tuko tu around.
Oh, mko around. But I'm representing the entire country. Na si vizuri ukirepresent watu hawakujui. Madamu hujaoni sura, aka umeniona hadi unashtuka tu bado tu. Si familia.
No,
Oi.
I'm not into nini sana.
You are not into social media sana. It's a very common face in TikTok na YouTube as well. We do family content sana sana and
Family. Aje, like,
like things touching family too. We love encouraging, hatupende single motherhood na single fatherhood sana sana.
aje?
We encourage men wasikimbilie mimba, wasitoroke mimba. Na tuna encourage wasichana pia wasifanye abortion.
No.
Tunasema mtoto akikuja mapema, we settle them to bring them together. Tunasema we have to face it kuliko mtu suffer because of irresponsibility ya watu wengine. So generally that's what we do sana. We teach boys into becoming men.
So like you have a school ama?
Ah, naona unaona hata watu fiti sana. Hawanijui hata bana. Hawa si wa Kenya, si ndio? Oi, oi. So unaona hata wanasema nyi sawa. Unaona hata wanasema nyi si wa Kenya sure. But you are Kenyan.
Yeah.
Ja, pia nimekuwa nikimeet watu wengine huko because kuna a lot of people wengine from different countries. Au nyinyi wa Kenya, wa Kenya.
Yeah.
Mmezaliwa huko. No, we have to ask, unajua kuna watu wengine hapa nimemeet from Nigeria, wengine from South Africa, juu sasa hii shughuli imebeba watu different.
We are Kenyans.
Oh, you are Kenyans.
Sasikia tu sasa. Sema Kenya.
Then I need to work on myself basi. Kama sijulikani hadi na watu wa home. Unajua wale naweza elewa.
Ah,
Because at times my content I do it both in Swahili and English, naweza elewa those other countries kama watu jui. Because wengine wana consume purely English. Lakini kama Wakenya ni both.
pia ina depend kama wewe ni mtu social media.
Oh, hey, pia would depend. So we do family content sana sana. And the major reason pia I'm here for the next 3 days, nilisema I want to try as much as possible to reach as many people as possible because 3, 4 days from now will be Valentine's pia. I was also asking couples, is she yours kwanza ndio nione how relevant that question can be.
Yeah. She's my wife.
Wife.
Yeah.
Hebu fanya mkono hivi mami.
Bado hajafanya official, so
Hajapeleka takuku. Sasa haitwi wife. Huyu bado anaitwa unasema tu
We are planning.
ni come we stay.
Yeah.
oh, kamwe actually ni come we stay, that is the point.
We are planning, but tuna plan on a white wedding.
Niaje mkubwa? Oh, you are planning. But you've been staying under the same roof, doing what big people do together. Is there a product of what you've done together?
Is there not marriage?
Is there something one plus one ikaleta katu fulani pale?
Yeah.
Iko? How old?
Yes.
Igwe sinikusalimia tu, si kamchezo. Na kafutan amekumaintain ama umejimaintain?
Of course, lazima nijimaintain.
Ama kazi ya Mungu ni God maze.
Haina makosa hiyo.
Ni God. But good job, bro.
I know how to choose.
And that is the reason why nasema these are the type of discussion tuna vingi. We love first.
Proud daddies who don't run away from their responsibility. Inakaa very childish, inakaa very responsible of someone. Time ya kuenjoy is actively present, is even willing to send fare. Time ya kukuwa responsible, is busy all of a sudden, akuangi na credit, his line is ever busy, akuangi na bat na charge na everything. And we really hate such characters. That is why we came up with this channel. It's called Comrades Flavour. Let me show you. And because
It's like a known thing.
You will judge from what you see. You know, I cannot brag it's known or not known, but I believe it's important. You tell me if sijui SI unit ya kujua kitu or to claim that you're known, you must have hit a certain SI unit, si ndio? Do you think in your own thinking or in your own way, is this a popular thing ama not known? Subscribers?
Good. Doing good.
Is it something seemingly known ama far from being known?
Tunajulikana hivi.
Sinajulikana.
I think sisi ndio tunafaa tuingie social media sasa.
Tafadhali niingieni. You will learn a lot. Ali, the first time you told him you are pregnant, alitoroka? Was he cool? It was good. Was he happy about it ama it made him uneasy?
He was happy. Actually, mimi ndo nilikuwa so scared because pia nilikuwa mdogo.
Are you comfortable with the camera nikuulize some few questions? Not personal Questions.
Depends.
Si personal. General question just to advise someone outside here who would want such advice.
What kind of
General questions to what motherhood, being a dad, how tricky it is.
Yeah.
Niaje mkubwa? Hello. Hi, mami. Have you subscribed?
Yeah.
Are you sure? Ebu mwambie subscribe. Comrades Flavour. The only flavor in the city. Sawa, you'll thank me later. Are you okay with the nini?
Yeah.
With Any advice si personal.
Sure.
Hata when you feel mad unanirudishia tu hii mic, sina ubaya. At times some people are beat in this country. Sijui shida ni gani. We all understand uchumi ni mbaya, but mnanirudishia tu.
Okay.
Hii ndio nalipia na watoto wangu school fees. Msinirudishe mshahara.
Tuwezi kubali.
Kurudi mashambani.
Tuwezi kubali.
Sasa nilisema narudi tu nikiwa maiti. Si nikiwa live. Nikisha hiyo ni nikirudi forever. Hii ingine kutembea ni lazima.
Okay.
Lakini hivi kwa kole ikae nzuri isikuharibie fashion. Seme huyu jamaa anataka kuniharibia fashion. Sawa. Tusimame wapi wapi? Where we are? Closer. Closer hapa. Sawa, wasimame huko. Hapa iko sawa? Mkubwa, rudi nyuma tu kidogo tu tafadhali. So, kuna vile being a young dad imekuchange comparing the person you were previously and you are today. How has it changed you and what can you advise other people out there?
Okay, first of all, imenifanya kuwa responsible by the way. Kujua responsibilities mapema. Because unajua ujana nayo ni moshi. Inapita. And without responsibility wengine wetu hatu focus. So nikiona hapo kuna kamjunior kana nitegemea, nisipokam na kitu naumia, inabidi tu nijitume. So it's a good thing being a young dad. Unamaliza kulea mapema pia.
Wow. Mami, yeah, ulisema you ulideliver when you were young. How young were you?
I might not seem like young, but I was 20.
You were 20. So was it a planned thing ama ilikuja tu boom and you just realized you are now becoming new dad and mom in child, you have to be serious about life?
Siwezi sema ilikuwa something planned, but I just love the way we embraced it. Unajua pia like getting rid of it was not an option for me. So ilini straighten up.
Wow.
Yeah.
First of all, I have to congratulate the fact that umesema you wouldn't have supported even getting rid of it, which is a very good plus for you. Advice to me, those people who support abortion outside there.
Kila mtoto anakuja na sahani yake, si ndio? Hata kama it's a song, at the same time it makes sense.
Wako, do you feel alikuja na sahani? Has it changed you saizi positively ama negatively?
Positively.
Kuna so many opportunities ume come across ever since.
Hata zenye nime lose, I can't even count on them. The good thing ni ati ilinipea sense of belonging because at the end of the day, like na feel tu kuna ule mtu mwenye I have to go home for. After work unaona hata ikuaje, there's someone who will make your day. That's your child.
Is your husband supportive enough?
Yeah, he is.
Ama nyinyi ni wale mnangoja mkikosana useme, "Oh, fuck man"?
Hapana.
He's a good guy.
Yeah, he is.
Now that Valentine is around the corner and I've seen you praise him as a good guy. Do you have something for him on Valentine's? Ama you believe that Valentine's should be men doing everything for themselves?
I guess that's kind of surprise. So nikisema sahi atajua.
Oh, but you are planning something for him.
Nikimwambia.
Mm.
Yeah, I was.
Last time, did you do something for him?
Yeah.
Ukweli?
Mm.
Wow, wasichana kama hawa. Bro, unaomba ukiwa uchi ama unaombanga aje?
Mhm. I told you, ni God.
Now I want to give you a certain reality picture of something.
Aha.
This is your wife, the way you love her, 3 good years down the line. You have a daughter, a son?
Awesome.
Son. You have a son down the line. Imagine, in this case, you realize vile unampenda.
Mhm.
Unaona ile ploti mnaishi, analala na caretaker.
Mhm.
Would you forgive her?
You know she wouldn't. For sure.
Would you forgive her if? We are just in our world of imagination. That's why we are imagining. Because anything is possible.
Personally,
And I've walked on this street and seen anything.
no, not everything is possible. That one is not.
Anything is possible.
I know that not that one.
You never know, bro. Bro, you never know. Shit happens, man. Shit happens.
Shit happens, but why her?
Not you are saying any special. If she is, remember even Adam made the most special being who was Eve, the first woman. Shit still happened. See, shit will happen.
Yeah.
The devil is very active.
No, yeah, Adam and Eve, it's not the same scenario.
Mm.
What's the difference? And they male and female.
That was about
Actually, they are the most special one. The first and the first, the first.
That wasn't about cheating on each other.
Yeah.
It was about like
That is, I was saying anything can happen. So that is part of anything.
okay.
You never know when the devil comes.
Okay.
But when he visits, be sure that you'll open that door for them.
In proper communication.
Okay, can I give you a simple dare? Now that you forced me to dare you.
Mhm.
Always, what I do most of my time, I always love confident people like you. Then I tell you, how often do you check your wife's phone?
Mm. Okay, kushika na shika lakini not.
Can I tell you today to check your simu, you may be forced to have a handkerchief. Na usikunywe pombe, au ukunywange.
I don't think so.
Are you confident enough?
Yeah.
Tuangalie messages.
Yeah.
Should we play that game today? Are you sure?
I trust her.
Ah, niaje, salamu ni tu.
Tukosanishe, tukosanishe ishe.
Baby girl, umesubscribe? Umesubscribe?
Tukosanishe ishe.
Ni you are
Lakini huwezi tukosanisha.
bro.
Huwezi tukosanisha bwana.
Ni sawa. Vipi sana? Now that's the game I want. Yenye ana complain au. Unaona vile ameogopa. I don't know if you are also scared. Tuangalie simu ya bibi.
I trust her.
Tuangalie.
Eh.
Baby girl, should we tell him the truth? Should we tell him?
Yeah, I have nothing to hide. Maybe.
I love the confidence. It reminds me of a lot of things. Gone are the days.
Sasa nakupatia simu yangu.
Later. Mtoto akiingia when the guys nimepanga. Nipatieni words. Start typing words hapo kwa live. Pa, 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 pa. Tutafute word gani? Give me every word. Come, wet, good, good, squat, good.
No.
Hizo zote tutatafuta.
Oh no.
Exclusively. PG 18 plus. Ushakuwa scared? Ah, yes, unaona I told.
No, I'm not scared. Kwani watu wanakosananga kwa hii kitu yako?
No, if you choose to. Of course, when you have two guys or more,
Ah, okay. When you have two guys or more, never.
or more, mtakosana tu. Not unless it's comfortable. No, you have to.
I don't think I have.
She doesn't think, but she could.
You don't think.
Okay, not thinking. Unajua venye nimeisema, it sounds like okay, I don't have.
Husband.
Yeah. Okay.
Sikia ile ngoma ya bonge la surprise. Umenipiga bonge la surprise. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Reminds me some years ago, say 9 or 8, I don't know. I used to have a lady like her whom I used to love so much.
Ah, acha hizo.
Not until I found her live.
Man.
Story for another day. But yours at least you'll find by the phone.
No.
Here Yumi sana. Here she even has a room for saying, ah, si mimi nilikuwa na simu nani mpaka na panya ilichukua.
Usifanye hivyo Valentine's haijafika.
Ndio maana na work overnight. Nataka overtime. I'm trying to, but the good news with it, I'll have saved you Valentine. So usijali. You are a winner in either way. Ukigongewa, you are still a winner. Ulikuwa spend, you can now use that money for other things. Si ndio?
Mhm.
Nani? Hapa sichezangi chini. Anasoma zote. Hata ukiandika "You are the first man to make me squat," nasoma pap.
No. Do people even text those things?
I see those things. Ah, first people ask like you are the one who takes most. Hebu tuangalie. Kwanza wale wa church. On Sunday I want to work overtime. Naenda hadi mbele ya kanisa naweka tu kamera kando. Nangoja tu waumini.
You do it in church?
I think have to be clean. We don't give a about it.
Okay.
We cannot allow sinners to go and infiltrate the church. Start convincing people who are saved like us, who are like them. We cannot allow. So bro, be strong. Do you have handkerchief? Kona hapo mpatie minion.
Ah,
Wet wipes.
Yeah, niko na mingi.
Na mpatie ashike. It's not an easy job.
But atalia. 'Cause-
Mpatie na mpatie.
I got this. I got this. I got this.
I've seen men cry. But usijirushe kwa barabara.
I got this.
I hope you have an ex. You know? Uligongea, so get used. Inakwanga hivi. Mara tunaanza baby girl. Yeah, are you ready once more? Are you ready?
Yeah.
Mm. Sasa tuanze. Umeniuliza, do people use such words? Guys, horny. Natafuta aliambia nani she's horny. Yeah, inataka kupotea. Horny. Nataka kutoroka. No result found. Babos,
Because kuna unajua kuna nini, kuna vitu zingine you text with your girlies.
come. Come you tell your girls you are horny.
No, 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 not girly, not come.
Come.
Not that kind.
When you're horny, you tell them.
No, like
Tunakuona iwe ni kama hata si bibi anakugonga, una ugongei na mwanaume.
tuachane nayo tu.
Tuangalie
Oh no. I can never do that.
squat. So when you squat, you tell them, let me see. No results found. Wet. Haiko. Kama unataka kufaint, no, don't do that. Yeah. Yeah, nilikuwa ni what is the worst?
Ah, I'm good. I'm good.
And I'm just trying to save your Valentine. So utaki ukuwe save? Wet. BNB. Tuone ameitwa ngapi? Akaenda ngapi? Yeah, man. So unaona ni nyinyi tu mna pretend mnijua. Mtanijua na hii video. Haina. Nyinyi nataka kuangalia, nataka kuensure nimesoma zote. Hai, huyu anani abortion. Nafanya nini?
No.
Is the phone new ama
No?
how long with it?
2 years.
Hujafanya abortion?
No.
Na ile siku nilikuona kwa ile usi abortion ilikuja
Hujaniona mahali.
pregnant, nisifanye boy child afraid. Hujashika mimba ingine.
No. Ah, nikashika ingine labda nimdanganye ni wake hata kama si wake, but no.
Hai, unaona? Unaona? Sia akudanganya ni yake.
Siwezi, I mean like when you type in abortion nikashika ingine na ikuwe si yake ni ile tu unamwambia ni yake.
Hata hiyo ya kwanza huwezi jua. Unaona? Ah, umesikia ile ya kudanganya.
But kutoa is not up.
But it happens. Kwani how many men raise watoto si wao? Hata labda wewe si wa baba yako. It's normal.
Ah ah.
Na hizo ni dark realities, you never know. Are you sure wewe ni mtoto wa babako?
Yeah.
Tuliambiwa.
Mama ndiye anajua.
Fiti sana. Sasa ni hi guys. Ni aje mkubwa? Ni uko fiti? Salimia madam. Wako ni yupi? Yeah. She life. Watu wana cheat ni wengi ya mwezi juu. Hata nyinyi tukiangalia hivi au kai una cheat si? Tuendelee. P2. Watu anazimeza daily. Ajui hizo. Protection. Na tu blood of Jesus imewa protect hapa kweli kweli. Ah, kuna word na sawa CD. Hiyo ni kaa tumiangi condom. Hizo tumiangi raw. Kaa naenda raw. Kaa ni huko lak hata nienda lab. Tuachana tu vitu naona unajua sasa hizi soma yenu na yenu. Babe. Iki hii love bado iko window stage si ndio?
No.
Tunachatiana hivi na waona. Kiss. Sichomwe najua juu ya roho yangu chafu. Nika tuko kazi.
Mm.
She for keeps.
Mhm. Jadi.
She for keeps, yeah. Ni kuimba tu sijui lakini she kuna tu vitu nikiona lakini vile amesema naweza shika mbili ya kuwekea nini tutaku.
Nimesema hivyo venye umeuliza abortion.
Mpe rada.
No.
Aha. Mimi naangalia na ngoja yako bro. Masa hizi iko off. Au banki. Time. The whole day. Nini? Umesahau password. Umesikia man sweating all of a sudden from nowhere. Uliandikanga insha primary.
Mhm.
Ndio jasho jembamba liliteremka kwenye uti, kwenye uti wa mgongo.
Tiririka.
Tulia na kupanga sisi mmoja. Kumbe hata huyu ushaitamani kujua ukweli.
Ah,
Unajua ukweli kama umeenda
unajua mi sishikangi simu zake unless someone is calling na labda yuko I pass.
na advising couples. Once you are done you just go.
Ati.
Fiti sana wazito. I advise people once umepita kwa daktari unaenda unapimwa VCT. Sasa mambo mengi masando machache.
Mm.
Usiwe ukapenda na akili ukasahau mwili. Mwili itaumia, akili ifanyangi kazi, akili ina reason na moyo. Mkuu, tuko tu kwako, usijali ndugu yangu. Ukishaona tu mark ingine ndi na deletingi wewe, si ndio?
Na
Na ukumbuke words tumetumia kwako mami nisaidie. Honi. Kama ukizisema wanasema hujaokoka, no results found. Come, ukitafute ni shauri yako. No results found. Ukumbuke
Umetumia nini ingine?
kama huo ni wet, labda ni wet. Ana wetu squat.
Love,
there's nothing you can find.
Hizo ni STIs. I love hizo ni zako.
pregnant.
You the pregnant, no your wife. Endelea.
Nini ingine natumia? Abortion.
Abortion.
Kitu.
Tunazisema tu vile navyosema, no results found. Kitu results found.
Yani, mm.
Protection.
TD hiyo pia ni ya M-Pesa condom results file. Shaitumia pale.
That's new.
Tarararara. Teren, teren. Kwanza nisalimie couple. Nianze kutumia weka hiyo kiasi kwa sababu maziwa. Na save ya mmesubscribe pale. Ah, muangalieni COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the thing. Mimi niwapange nikipanga hawa. Kuja tu kidogo. Acha huyu atawaambia, we baki na hawa. We waambie channel. Huyu atawaambia channel inaitwa COMRADES FLAVOUR. Waonyeshe tu hivi. Ah, huyu atawaonyesha. Niachie huyu madam. Hapa waonyeshe. Wewe kuja madam. Package is package.
Wewe onyesha tu.
Okay. Yeah.
Nitakusave Valentine usijali.
YouTube.
Mbona nataka kusave Valentine's na save watu for free. Na hii offer inaisha haraka sana. Condoms nikitafuta nasikia sawa, ubebe condoms. I no longer trust you saizi. Bwana wake akasema makes the two of us. Ati wow Jack. Hiyo ni 9th October last year. Were you dating?
Yeah, of course.
Kuna Susan in law. Susan in law.
That's my sister.
Thank you.
Okay, it's not like Susan.
Alimwambia alimwambia bebe. Sasa sasa niisome vile iko tuiangalie. One, Mambo Jack, hii ni 9th of July.
Acha acha.
Tulia tu tukisoma. Mambo Jack, please be easy on us.
Drama ingine. Alafu announcement za
She complained that tulimkosea. That's mine. And I wouldn't wish she lives a sad life. Ni jamaa akasema hata nyinyi mmezidi, nimeoa nani? Your sister is petty sana kama mtoto mdogo. On the other hand, wewe pia unamsumbua. Akaambiwa seriously, am I the one you are addressing hivyo ama you are forgetting so fast? Akasema ishia, first of all you are no longer my boss. Tulia tu mkuu, hatuna za.
Uko na haraka.
Kuja da, uko na haraka kama unataka kusikia?
You want to go somewhere?
Dakika moja tu bro. Hata amesema hana haraka. Akasema ishia, first of all you are no longer my boss like you were last time. Secondly, our affair ended last year. Hata kama tuko na mtoto na wewe, I was not into it. You took advantage of me and used me to satisfy your sexual desire. I know I come from a humble background and you with your husband saved me, but hamtaingililia life yangu ya marriage. Marrying your sister haimaanishi mnibebe ufala kama mtoi. I don't need your advice. Ama pia nitaongea na Mhesh, vitu zilipuke kama mbaya mbaya.
Mheshi ni bwanake.
Hmm? Ni bwana
Mama ni alikuwa
oh, mheshimiwa.
Alikuwa mheshimiwa.
Alikuwa mheshimiwa. Mheshimiwa wa gani? Gavana ama MCA. Akauliza Jack, are you high? Akasema I'm not. I'm just speaking my mind. Umeniuse sana kama hustler. You think hizo sex I've been doing I enjoy. I've never spoken but just know I am never comfortable.
Let me see.
Wakakoliana ndo hizo basi. 9th October ati utafika saa ngapi? Sistako alimuuliza. Ati in less than 20 minutes nitakuwa nimefika. Sistako akamwambia sawa, ubebe condom. I no longer trust you saizi. Boy wake akasema makes the two of us. Ati wow ja. Akasema si tumeamua kumaliza mwaka na ukweli. Unajua hata mimi siwezi jua maisha na wangapi. Akamwambia kwenda huko harakisha. Januari walikoliana tu koliana.
Okay, Emma.
Then 23 January ninakuwa mamko kamp. Saa sina noma. Kuja tu kidogo tu. Ongea tu hapa. Bila kuja tu hapa si sigongo na mimi unajua nasomanga tu kitu vile iko tu. Na mimi songa usigongwe na gari.
It's too much information.
Is she forgive somebody? Nadhani hiyo simu iko na nini?
Ama ina maana? Ama ushajua?
Sidhani.
Seriously. Sistangu.
Sam.
Sistangu, of all the people uliona tu sistangu.
Sister yako amefanya.
So vitu ziko hapa ni unreal ama?
Hizi vitu si really hizi.
Ni AI? Ama kuna Susan mwingine? In law.
Bro.
Unamwambia afanye nini? Sistangu of all the people. Hadi kuna mtoi na yeye. Oh God.
Come on, babe.
Mnaishi na system ni mkubwa ama mdogo?
She's a whole grown ass adult. Mtu amenishinda na miaka 10.
Mkubwa wako. Tena.
Bro, so acha tukasolve hii kitu kwa hao.
Mna solve aje?
Babe.
Sistangu.
Come on, babe. Tuko kwa barabara.
So ingekuwa better ningejulia kwa nyumba ama? I can't believe you. We, ilianza lini? And it stopped last year. That's a very clear point.
You won't understand.
Sitaelewa nini? Nini sitaelewa?
Tena nitakuexplainia.
Mnaenda wapi? Na nani? Nini sitaelewa?
Come on, babe. Tuko kwa barabara.
Barabara means nothing. So hii yote ulikuwa una plan kuniambia lini?
Bro, so
Huh? My family.
Mafumbushi na sisters wote.
That's too much. Shit. I don't believe anything that comes from you now.
Come on, babe.
Kuulize baby kiasi. Let me ask you two a question. Mimi nataka kukuuliza. Come. Come tafadhali. Hata kama hutaki kumjibu mimi basi acha mimi nikuulize tu tafadhali. Just come, I want to ask you.
But bro, unajua vitu zingine ni za off camera.
Niulizie hapa. Not there.
You live with your sister. Ama wanajuana na sister yako aje? Wanajuana na
I used to work for bwanake. Bwana sistangu.
What happened is
Mhm.
but okay, nilimalizia shule hapa Egerton.
Oh.
Then
Achana story mingi, tuambie sistangu.
acha nikwambie juu wewe ni mwanaume labda utanielewa. Bro, nilikuwa hapa Egerton. Kamaliza shule 6 years ago, my dad passed. Kuna huyu Mhesh alikam MCA tukakuja kwa Bario and then he offered me a job as a driver.
Mm.
Niko na personal driver wake, sometimes anatuma aende pick mama what, si unajua babe, si wacha ni
So ilianza from 10.
Wacha tu aseme.
explain,
Before even you knew me.
acha ni explain. It's not what you think, babe.
Na nini naweza fanya nikusikize na nikuamini kama you have even a child?
Acha acha aseme tuone kaa honest. Kaa honest tu.
Nimekuwa nikitaka kukuambia but I don't know how.
Eh, then what
So mi nikaingia job. A month later, sister yake akaanza kunisumbua, akaanza kunicompromise kwa job, like she wanted to sleep with Yeah. I tried to resist. But back home kuna madhe. Mimi natoka familia ingine ya so humble. Ya kimaskini tu. I have three siblings. Dem na mabro wawili. Wote ni junior, mimi ndiye mkubwa. I have to take care of them. Mimi ndiye mzai sasa kwa boma. So nikilose mboka. And then sistake aliishi kunithreaten. Oh, if you don't do this, nitasema umenirape. Sometimes hata tuko kwa gari.
Sistangu.
Yeah.
Suzy.
Wewe mwenye unapigiaga simu tukikosana, alafu anaanza kunitishia maisha kama mtoto wake. Man. So I was afraid of kupoteza job. Kuna familia hapa, my bros, sis na madhe wako ocha, so mi ndiye nalipa shule. Nimelose mboka, naenda wapi? Niko tao, niko Nairobi. So ikabidi, but vitu zenye huyo mwanamke amenifanyia,
Na ungeniambia before tujuane na wewe.
Babe, ungeniamini
Singekuamini kwa nini?
in the first place?
Kama kulikuwa na mtoi ungeniambia before then.
Kama tunakosananga tu hivi kidogo, ushampigia simu, ungeniamini ama ungemwamini yeye?
Kwanza akikuongelesha unasikizanga vitu zingine. So all along ulikuwa una play along ama? I know she's evil but not that kind.
Bro, I know unanielewa. I know unanielewa, wewe ni mwanaume kama mimi.
Na mko na mtoi huo. Mhesh anajua mko na mtoi na yeye.
Easy. Unajua Mhesh is a good person. By the way, God bless that man. Amenitoa far, but the wife, vitu zenye amenifanyia bro, the things she have made me do.
I can't buy that. Wewe ni mtu mzima, ungeniambia from the beginning this is what happened so we can't be together. Huh?
The first place kwanza venye tulifall in love, nili thank God. That's why hata niliacha job.
So uli thank God ukuwe na sister wawili you use.
Zi ulinitoa kwa hiyo misery. Bro,
Wewe ni mtu mzima, uko na ID, unafikiria na kichwa yako.
Shida ni sister yako.
So kutoka tu kusema no, this can't happen anymore, ulishindwa, si ndio?
Your sister is a devil herself.
Kwani ungetoka nini? Unge lose nini?
Nilikuwa na depend hiyo job.
Unge depend na hiyo job, basi si ungeniacha mimi peke yangu nikae hivyo. What do you mean you? Na kwanza iliisha last year. Since uliacha kazi lini huko? So all along mpaka after umeacha kazi bado mmeendelea kuwa na yeye. Fuck.
You won't understand.
I can't.
Mami, mic yangu tafadhali. Bado. Ndio uko sure ama unasema tu?
It's a true story. Bro, siwezi danganya. I know hata Mhesh hata watch.
Ah, huo mweza
I know hata watch. Na hata italipuka atajua. But since imesha happen, siwezi ficha anymore.
Iza manze. Nisaidie tu mic yangu. Iza lakini bonga tu naye mkulishe pia. Maana ni bonga tu naye. Kabisa. Nikatie tu hiyo kitu. Mengine unaachia dunia bana.